Shine. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuinuliwa usijaribu kuingiza uoga. Uoga ni dhambi. Sema amen. Siku nyingine nilikuwa natoka nikienda nyumbani, nikaona dada amekimbia, amejificha mpaka gari mwenyewe ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameenda mpaka chini, ameenda mpaka chini. Nasema huyu dada si atavunjika bure, si ataumia tu, si asimame tu, maana sikuli mtu. Bwana Yesu asifiwe. I'm not eat somebody. Hallelujah. I am not eat somebody. Sema amen. Yangu ni kusema enda ufunguliwe. Pokea baraka za Bwana. Sema amen. Anayeogopa ni yule ambaye yeye anajua amefanya nini. Wewe siogopa mtumishi wa Mungu kama kuna kitu umefanya. There is something umefanya, si ndio eh? Yes, yeah. Yeah. Hilo najua hapa tukinini tutakontaira naye. Jua mafuta na maji haziwezi kuingizana, si ndio eh? Mpaka lazima hii. Haleluya. Lakini nataka usimame. Lengo langu la leo usimame. Wewe si mnyonge tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata uwe kijana mdogo, Mungu anaweza kukutumikia. Sema amen. Nilitumikiwa na Mungu nikiwa mama mdogo sana. Wakati hata sikuwa najua kwamba naweza fikisha umri nilio nao. Nilikuwa umri mdogo saizi hao wa mama kwa hapa. Nilikuwa mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naweza kusema nilikuwa katika hali ya youth. Unajua unasikianga mtu anasema njoo nimeolewa. Niko na watoto youth. Hapana, 35 you are a youth. 38 bado wewe ni youth. Wacha kusema mimi ni mama sana, wapi? Na mama je, watasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunajua hata mtoto wa miaka 12 anazaa, si ndio? Si anaitwa mama wa mtu, lakini bado ni mtoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simameni kama mngali vijana, mfanye kazi ya Mungu mkiwa na nguvu. Sema amen. Na ndio Mungu anataka kuwainua nyinyi ambaye ni vijana. Msiseme kwamba hatuwezi. Ah ah. Sema amen. Yesu ako na sababu ya maisha yako. Mungu ana sababu ya wokovu wako. Sema amen. Hebu nisomee kitabu cha Waefeso. Haleluya. Haleluya. Nina sababu ya kukuabudu. Haleluya. Nina sababu ya kukuinua. Ukuu wako na uaminifu wako, nina sababu we. Okay, Waefeso 5:15, kuanzia 15 hapo.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Amen. Basi Mungu anataka ya kwamba katika uwepo wa Mwenyezi Mungu ama katika wokovu wako, tembea ni kama yule mtu aliye na hekima, yule anayemwogopa Mungu, yule anayesimama anamtafuta Mungu bila kuchoka. Haijalishi ni kijana ama ni mama, haijalishi ni mzee ama ni shosho. Tafuteni Mungu wakati ambapo kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima, na katika hekima itakufanya uende mbali. Katika neno la hekima litakusongesha, katika neno la hekima litasongesha milima, na utapata Mungu amekuinua na Mungu amekufungua. Hautalia tena ukiomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, mwanamke aliye na ujasiri. Hekima, ndugu aliye na ujasiri. Hekima sio dada wa kiburi wala majivuno. Ni mtu anayemwogopa Mungu, aliye na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa hekima, mwanamke wa hekima anakaangaje?
Mwanamke wa hekima ni yule ambaye anaheshimu wenzake, pia anaheshimu mume wake,
Na anajiheshimu yeye.
anaheshimu Mungu na yeye pia mwenyewe.
Asante. Hebu pigiwe dada makofi. Na ni mtu asiyetaka lawama, na sio mtu mchochezi, sio mtu wa kugonganisha watu, maana tayari yeye ako na hekima. Anapotaka, wakati hasira inapomjaa, yeye hushuka chini, umwendea mwenzie, saa zile hasira imeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni ndugu, ni dada aliye na hekima, Anayetembea katika njia ya Mungu, anayeheshimu wazazi wake. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu aliye na hekima hata wazazi wake atawaheshimu. Mtu aliye na hekima ndoa yake ataheshimu. Mtu aliye na hekima ataheshimu majirani zake. Mtu aliye na hekima atamheshimu hata mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima imemwongoza. Haleluya. Na utatembea katika njia ambaye ni ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu hujua kwamba wakati mtumishi wa Mungu ananena mambo haya, aliona kwamba tu ni vijana pekee yake kama watoto. Sisi wote hapa sisi ni watoto wa Mungu. Sisi hapa sote ni watoto wa Mungu. Na lazima huyu Mungu tumheshimu. Na ndiposa kwamba tumheshimu tuinuliwe, lazima turudi chini, tumwambie kwamba Mungu, sisi ni watoto wako na tunakosea. Tunaomba uturehemu ili ya kwamba tutembee katika njia yako na tufananishwe na wewe Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa kwamba baada ya wewe kunyenyekea, na ndiposa Mungu atakupa maarifa ya kulea watoto wako katika neno la msalaba, katika njia ambaye ni ya Mungu, pasipo kuogopa, pasipo kupendelea na pasipo majivuno. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiona mama, maana youth wa leo ndio mnatokanga kule juu, mtoto wako amegonga kidogo, amesukuma, umetoka huko na wewe pia umechapa mtoto wenyewe kofi. Pa! Na ukikuja hapo unachapa mkono kabisa, unataka kutoka na mabati. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, mtu aliyeokoka, hata kama mliwachana na mzee wako miaka 7, 10, 20, mkipatana kwa barabara mtapitana, si utamsalimia yeye? Namwambia asifiwe dada ama asifiwe ndugu. Wengine labda hata na watoto. Watoto wanataka wakimbilie baba ama mama, anafukuza anashika watoto. Msichana na hiyo umbwa. Hiyo ni kuokoka. Hata unataka Mungu akufungue uolewe tena. Unataka ufunguliwe mume uoe tena. Na hekima hauna, kiburi limejaa, maarifa hauna. Lazima tushuke. Ndiposa ya kwamba Yesu akuinue. Ndiposa ufike penye mimi nimefika. Tukubali humble, tukubali unyenyekevu, tukubali Bwana kutuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni chanzo cha hekima wewe kusimama. Lazima umkubali umfuate Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ni neno, ndio jina rahisi sana. Lakini je, unatembea vile Mungu anavyotaka? Je, unayafanya vile Mungu anahitaji? Bwana Yesu apewe sifa. Tusije tukaanguka mitihani zetu ni kwa sababu ya maneno madogo madogo. Yanaweza kufanya ukose kupanuka kwa maisha yako. Yanaweza kufanya watoto wako wakose kufunguliwa. Utabaki ukilia ukisema nimeomba sana, na uende ya kwamba nimefunga sana. Kuna jambo labda mbili tatu hujafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka zile vitu zifikie, ya kwamba uzifanye reaction zionekane umetenda, na ndiposa kwamba Mungu afungue milango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo my dear, my brother, Yesu anaweza kukuinua. Mungu anaweza kufungua njia zako kama unakubali kutembea katika njia ya Yesu Kristo, kama tunakubali kuzingatia neno la Mwenyezi Mungu. Mungu anatubadilisha, Mungu anatuinua, Mungu anatufungua. Hata angalia unyonge wako jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Atatenda mambo makubwa ya ajabu usiyeyajua. Sema amen. Akamwambia Yeremia kwamba nitakuonyesha maneno mazito makubwa usiyejua. Wakati unapokaa katika neno la Mungu, lile jambo ambalo ni fiche, hata uende labda ni mchawi alitenda mambo kinyume, atajileta mwenyewe na atakwambia, baba ama mama, unajua nilitenda hili na lile, lakini kwa sababu ya kutokuelewa, lakini leo nimekuja nimevunjika, ninaomba msamaha, unisamehe, na maisha itaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuishi katika neno pia la msamaha. Mwalimu alifundisha neno la msamaha pia ni nzuri, unapolizingatia katika maisha yako itakupeleka mbali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la msalaba, Mungu anakuinua. Haleluya.
Hata ukiwa barabarani Bwana anatengeneza njia. Sema amen. Nakumbuka wiki iliyopita ilikuwa Wednesday fulani hapa. Tukawa tunaenda kupenye, tulikuwa na shida hapa. Tukiwa na Mama Florence kwa gari. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika mahali pale ikawa tunaambiwa gari haipiti hapa. Gari haipiti hapa. Wakati askari aliweka hivi, akasema askofu ni wewe. Aliweka mkono juu, akatoa hiyo nini chuma, akaniambia askofu pita. Bwana Yesu asifiwe. Akarudisha chuma kwa barabara. Na ni OCS mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo vitu vinafanyika vya ajabu. Hata juzi tumekuwa bado kule, si hata huko sijulikani sana iwe. Lakini hao matrafiki wa barabara. Nilipofika mahali pale tu alifanya hivi. Akasema mkubwa pita. Sema amen. Nikasema kwani ni nini kinaonekana? Mpaka mama akajiuliza hao. Nikamwambia mtu wa Mungu, ninajua wewe ni wa Western. Na niko Homa Bay, imagine. Namwambia wewe ni wa Western, akasema ulichua wako acha. Nikamwambia Mungu amesema wewe ni wa Western. Akaniambia pita mtu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu hufanya njia. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka niliokuwa nao akaniuliza, mama Mungu akaniuliza, unamjua? Nikamwambia mama, namjua wapi? Nilimwona kwa barabara. Zaidi ya yote Yesu ni Bwana. Maana unapomtegemea Mungu, yeye hufanya njia pasipokuwa na njia. Sema amen. Jambo ni kumtumainia Mungu. Neno la kumtumainia Mungu ni neno nzuri na ni neno lililo na siri kubwa. Sema amen. Baba ufanya kazi. Sema amen. Najua Bwana atatenda. Unajua Bwana kweli, hata kama itachukua muda, najua Bwana. Unajua Bwana, unajua Bwana kweli, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Atatenda.
Una nyumba yako,
Atatenda.
una kazi yako,
Atatenda.
kweli, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Atatenda.
Una ndoa yako,
Atatenda.
Watoto wako,
Atatenda.
Kweli, hata kama itachukua muda, najua Bwana
Atatenda.
Unajua Yesu
Atatenda.
Unajua Yesu
Atatenda.
Kweli, hata kama itachukua muda,
Najua Bwana atatenda.
Maisha yako yale ambayo unapitia, hata ichukue muda, Yesu atatenda. Hata ichukue miaka mingapi, Jehova atatenda. Bwana Yesu ni kujipa tumaini na kumwongojea Yesu. Sema amen. Tarajia Yesu kutenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yako, kukutoa katika maisha vilio na kukuweka katika maisha vingine. Sema amen. Sehemu unayoishi sio ya kwako. Mwambie God, this is not my portion. Mungu nipatie mahali pangu. Sema amen. Kuna wakati mmoja nilipokuwa ninaishi katika nyumba ya mabati, wakati huo ungeweza kucheka sana, kwa sababu katika ile nyumba nilikuwa nikipanga mitungi zinafika juu ya mabati. Nimeweka mitungi na hata kuweka hiyo mitungi napanda kwa stool ili niweke nafasi nipate wa kulala chini alale, wa kulala kwa kiketi chini ya kitanda. Nyumba ilikuwa inabeba watu wengi sana na ni nyumba ya room moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alinitoa pale. Sema amen. Yesu alinitoa pale. Hata wewe my brother, my sister, usikatalie pale. Ukisema ndio mahali pako, Yesu anaweza kukutoa. Sema amen. Mungu anaweza kukutoa. Ni sisi tunakatalia. Ni sawa na kupe imekwama tu kwa ng'ombe. Wakati anachinjwa ajui kwamba ng'ombe anachinjwa. Wakati anawekwa kwenye moto ngozi inachoma ndio anajua aya, Kumbe nilikuwa ninakufa. Jinasue katika mitego. Shetani hurudisha mtu nyuma. Hata maneno yanaweza kukurudisha nyuma. Imani ambayo ulikuwa naye ya kwanza, mtumishi wa Mungu, shetani anamtumia mtu kukurudisha nyuma. Na utakaporudi nyuma unarudi step nyingine sana, hatua nyingine, kurudi tena ufike pale inakuwa tena ni kazi, sio rahisi. Sema amen. Kuna wakati nilikuwa karibu nifike mahali hapa, nikasema wacha nikuamirie tu hapa, wacha nikwame tu hapa, sitaki kuachilia, wacha niguse hata kwa upinde, hata kama ni kidogo, maana akinitoka ni hivyo imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Nami nataka umshike Mungu hivyo, usichoke dada yangu, wala usikate tamaa katika chochote unachokipitia. Ninajua wakati ni mgumu, maisha ni ngumu, usikate tamaa. Useme nao nimeomba ya kutosha, I cannot pray anymore because I am tired. Nimetosheleka kuomba na kumtafuta Mungu. Don't give up. Just endelea. Maana kuna kitu ambacho Mungu amekiweka mbele. Shetani mara nyingi hataki kuona mtu akitimiza ndoto yake. Lazima ataleta vurugu, urudi nyuma, ujikwae, ili ndiposa shetani afurahie. Aseme kweli nilimweza, nilileta hili jambo nikijua kwamba nimemmaliza. Wacha akifikiria amekumaliza, aone kesho umesimama. Aone kesho umebeba kibeti yako ya nguo. Aone mzee kesho wallet yako imefura ndani ya loan. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sema amen. Imagine God anafanya kazi. Mungu anaweza kutengeneza njia, my brother. Don't give up. Nakumbuka juzi mzee alikuwa akiniambia, Reverend, sasa saa hizi nilikuwa mtu wa masuti. Sasa sivai tena suti. Sasa mimi ni mtu wa kuvaa t-shirt because niko nyumbani. Sasa suti atakuwa anavaa labda akiitwa mahali. Ataenda na suti kwa kinyozi. Sana. Akinamuuliza unavaa nguo mara mbili mzee? Mtu ulikuwa unavaa nguo mara moja. Ananiambia Yesu anaweza. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ofundu tunachinjanga. Vitu vinaweza badilika anytime. When you believe God, mambo inafanyika. My brother, you just amini Mungu, Mungu akuondolee ile uzito unaipitia. Maana sio ya kwako, huyo ni shetani. Na shetani siku zote ana nguvu. Sema amen. Hebu simama dada yangu.